Takatifu pekee ni wewe Bwana, tunasema asante kwa sababu ya neema yako katika asubuhi ya leo tena Bwana, kwa huruma na fadhili zako Mfalme, kwa mikono yako Bwana Yesu umetulinda na kututunza Mfalme. Asante Mfalme wa utukufu Baba yetu, kwa vile umekuwa pamoja nasi ya Bwana. Katika jina la Yesu asubuhi ya leo Bwana, tunaomba tena uwe pamoja nasi ya Bwana, ukaendelea kusema nasi kwa namna ya pekee tena Mfalme wa utukufu Bwana, ukitufafanulia vile unavyotaka wewe mwenyewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, kwa kuwa ni wewe peke yako tunahitaji e Bwana, tunahitaji kukusikia, tunahitaji kuelewa, tunahitaji kufahamu kile ambacho tunazungumza. In the name of Jesus. Baba, libarikiwe jina lako takatifu, mfalme wa utukufu. Wewe peke yako unadumu na kudumu na kudumu, kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Tumekuwa tukiendelea hapo na tumekuwa tukiendelea na ujumbe unaosema kazi ya Yesu msalabani, and yesterday tumekuwa tukiangalia, na jana Mungu ametupa neema kwamba kupenda sio neno, kupenda ni matendo, na tukaangalia tukaona kwamba vile vile ambavyo Kristo Yesu alitupenda na tunapaswa kumpenda vile vile, lakini kubwa ambalo tumeliona ni kwamba hatupaswi kupenda kwa kusema, kupenda kwa kuimba. Hapana, tunapenda kwa lifestyle, kwa aina ya maisha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa ni muhimu sana tukapata kuelewa kwamba tusipopenda kwa tendo bado hatujapenda. Kama hatuwezi kumpenda Yesu kwa matendo, maana yake bado hatujampenda. Na wacha nikwambie, wanaompenda Yesu ni wale wanaoishi anavyotaka. Yesu asifiwe. Naomba tuendelee, tuangalie ishara za yani au vitu ambavyo vinaashiria kwamba huyu mtu anampenda Yesu. Ishara, vitu ambavyo vinaashiria kwamba kweli huyu mtu anampenda Yesu, kwa sababu ni muhimu kwelikweli tukapata kujua, kwa sababu bila mambo haya machache itakuwa vigumu sana, tutaishia kuzungumza na kusema kwamba Yesu ninakupenda na kuimba nyimbo za aina mbalimbali, melodies mbalimbali, lakini bado itakuwa kwamba hakuna matokeo ya ule upendo wa Kristo katika maisha yetu, kwa sababu upendo unapaswa kuleta matokeo. Yesu na asifiwe. Narudia tena kusema hivi ya kwamba upendo unapaswa kuleta matokeo. Yaani upendo lazima uwe na matokeo, uonekane kwamba kweli kuna upendo, kuna aliyependwa hapa, kuna aliyependa na kuna anayependa. Yesu asifiwe sana. So lazima ionekane. Jambo la kwanza la kushika na kufahamu ni hili hapa. Yako mambo kadhaa kama manne pale. Jambo la kwanza, first one, ni kushika au kutii maneno au maelekezo yake. Huwa sipendi zaidi kutumia neno amri, lakini napenda zaidi kutumia maelekezo, kwa sababu Mungu anapozungumza kwamba nataka mfanye moja mbili tatu, hayo ndiyo matakwa yake na ndiyo maelekezo yake kwetu, sio amri. Mara nyingi tunapolichukulia neno la Mungu kama amri, tunapochukulia kama amri, ndio maana pia inakuwa ni vigumu kutekeleza, kwa sababu siku zote amri ina shuruti ndani. Haleluya! Narudia kusema hivi, kwa nini sipendi kutumia kwamba ni amri? Napenda kutumia kwamba ni maelekezo, maelekezo ya Mungu kwetu. Mungu anapozungumza ametupea instructions. Hizo ni instructions ambazo tunapaswa kuzitekeleza, na wala mimi sipendi kusema ni amri. Do you know why? Kwa amri siku zote ni ngumu kutekelezeka, kwa sababu ndani ya amri kuna shuruti, kuna kulazimishwa, kuna kufosiwa. Ndani ya amri kuna kufosiwa. Ndani ya amri yani ni kulazimishwa, kwa lugha nyingine ni kulazimishwa kufanya kitu ambacho pengine hakiko moyoni. Sasa ikiwa ni maelekezo, maelekezo hatufanyi kwa kushurutishwa, maelekezo hatufanyi kwa kulazimishwa. Ndio maana inaitwa ni kipindi cha neema. Hatufanyi kwa kulazimishwa, tunafanya kutoka ndani, by will, tunafanya kutoka ndani, yani tuna wish, tunatamani, tunasikia kufanya kile ambacho amezungumza. Sasa tunapochukulia kama sheria, ndio maana inakuwa ni vigumu sana kuweza kutekeleza. Ni kama tu maelekezo ya mume kwenda kwa mke, ya mke akiyachukulia kama sheria, akiyachukulia kama Kama amri fulani, akichukulia kama amri, itakuwa vigumu yeye kutekeleza, na kila siku utakuwa na ugomvi kwa sababu ya jambo lile lile ambalo amekuwa akielezwa, kwa sababu hatachukulia maelekezo yamejaa upendo ndani, lakini amri imejaa shuruti ndani. Narudia, maelekezo yamejaa upendo ndani, lakini amri, sheria zimejaa shuruti ndani, zimejaa force ndani, hazijajaa upendo. Hasa kinachokuwa rahisi kutekeleza sio kilichojaa sheria, kilichojaa amri, lakini au kilichojaa forcing, sio kilichojaa kulazimishwa, ila kile kilichojaa upendo ndicho rahisi kutekelezeka. Narudia tena, kilicho rahisi kutekelezwa sio sheria, sio amri, kwa sababu zenyewe zimejaa kulazimishana, zimejaa kusukumana. Lakini upendo, lakini maelekezo yamejaa upendo, yamejaa amani ndani yake, yamejaa upendo, yamejaa mabembelezo kwa lugha nyingine. Yesu na atusaidie sana. Maelekezo hayana sheria, hayana kulazimishwa. Ndio maana huwa sipendi kulitumia neno la Mungu kama amri, au maelekezo ya Mungu sipendi kuyaita amri, kwa sababu yatakuwa mazito kutekelezeka kwangu. Nikiyachukulia kama amri hayawezi kutekelezeka. Ndio maana watu wengi sana neno la Mungu watu wanashindwa kuliishi, sio kwa sababu pengine haiwezekani, no, ni kwa sababu watu wanachukulia kama amri, kama kibano fulani, kama kifungo fulani. Sasa unapolichukulia neno la Mungu kama kifungo, kama zizi fulani, itakuwa vigumu sana kuliishi. Lakini neno la Mungu inakuwa rahisi kuliishi kwa sababu unalichukulia kama upendo, maelekezo ya upendo, maelekezo ya Baba kwangu. Haleluya sana. Kristo Yesu na asifiwe. So namba moja, naomba tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15. Naomba tusome hapo katika jina la Yesu. Yohana 14:15. Neno la Mungu linasema hivi: mkinipenda, unaelewa? Sikia. Naomba uelewe hii kitu vizuri. Haleluya sana. Yesu anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Narudia tena, kama mimi sipendi kutumia sana neno amri. Kama unampenda, sikia, mtu yeyote ambaye unampenda, kufanya matakwa yake, kuyatekeleza matakwa yake haiwi vigumu. Ngoja nikwambie, we dada wewe na we mama wewe, sababu ya kuchukuliwa na huyo kaka huyo na huyo baba huyo, sababu ya yeye kukuchukua na ukakubaliana na yeye kwamba bwana, hatuendi kuishi mahali pengine, no, kweli ulitaka ukaishi kule, lakini anakuambia hapana, tutaishi huku. Kinachosababisha uende na ukubali ukaishi na yeye huko anakotaka yeye ni ile upendo imejaa ndani yako juu yake. Otherwise usingefanya anachozungumza. Otherwise usingeenda kuishi naye kule. Yeyote ambaye ume fall in love juu yake, kama ume fall in love, kama umeingia kwenye upendo kwa mtu, umeingia kwenye kumpenda, uko tayari kuishi naye mazingira yoyote. Sasa mtu anakuambia I don't care about mali. Sijali kuhusu mali. I don't care about house. I don't care about car. No, mi sijali kuhusu hiyo. Kitu ninajali a real love. Sasa kwa nini? Kwa sababu akishaupokea upendo wa kweli kutoka kwa huyo mwanaume, naye akaurudisha upendo, kutekeleza anachoambiwa haiwi mzigo, haiwi kazi. Kuacha kuvaa nguo za aina fulani akiambiwa na huyo mwanaume haiwi kazi, haiwi mzigo. Kuacha kuwa na mawasiliano ya namna fulani na watu fulani haiwi kazi. Kuwa na ile intimacy na watu fulani fulani haiwi kazi. Kuacha hiyo intimacy haiwi kazi, inakuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu there is love within. Let me say it again. It is very simple, yes, to obey just because there is love within.
There is love within. Without love within, you cannot do. Hautaweza kufanya. Kwa sababu kuna upendo ndani ya hilo jambo. Ndani kwenye hayo maelekezo kuna upendo. Na wewe ndani yako umejaa upendo kutoka juu ya yule anayetoa maelekezo. It's very simple. Ni rahisi sana kuweza kuishi anachokizungumza. Unless otherwise inakuwa mzigo, inakuwa vigumu, haiwezekani kutekelezeka. Let me say it again. Kinachotufanya tushindwe kutekeleza anachokitaka Mungu, kinachosababisha inakuwa ni vigumu kumsikiliza na kufanya, ni kwa sababu we are not in love with him. Yes, hatuko kwenye upendo na yeye, hatumpendi. Yes, kama tukitengeneza ile spiritual intimacy na yeye, tukatengeneza na ukaribu, ule ukaribu, yani ile ukaribu kabisa, na si ukaribu no, yani ule muungamano kabisa, tukatengeneza ile muungamano kabisa, haiwezekani, haitakuwa vigumu kutekeleza. Lakini inakuwa vigumu kutekeleza kwa sababu hatuko kwenye upendo. So maneno yake tunachukulia kama amri, kama sheria. Narudia tena, ikishakuwa ni sheria, haina upendo ndani, ina forcing, ina kulazimishwa, ina kusukumwa. Lakini maelekezo yamejaa upendo ndani ambao unakupeleka kwenye mafanikio fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu mwenyewe anazungumza hapa kipekee. Anasema, kama ninyi mkinipenda mimi, kutekeleza ninachozungumza haitakuwa kazi, haitakuwa mzigo. Kwa hiyo ni kusema ni kwa lugha nyingine Yesu anasema hivi, kitu cha kwanza, acheni kutafuta kutekeleza ninachosema, tafuteni kwanza kunipenda. Tafuteni kwanza kunipenda. Yaani ndio kitu cha kwanza, mpende kwanza. Kabla hujampenda, hii habari ya kujaribu kutekeleza anachosema haitawezekana, maana kwako itakuwa ni amri na lazima itakufelisha. Sikia, amri yoyote iwe ni physical ama spiritual ni ngumu kutekelezeka, ngumu ngumu. Lakini maelekezo very simple. Kwa sababu gani? Maelekezo yamejaa upendo na yanakupeleka kwenye aina fulani ya mafanikio. Ngoja niseme tena, maelekezo yamejaa upendo na ule upendo unakupeleka kwenye mafanikio fulani. Yesu asifiwe. Nje na hapo haiwezekani. Amri ni vigumu kuzitekeleza. Ndicho kinachosababisha Torati ikawa ngumu kutekelezeka. Sikia, maelekezo tunayapokea from inside, tunayapokea kwa ndani, lakini amri tunazipokea kwa komwe. Ngoja niseme tena, maelekezo tunayapokea kwa ndani, lakini amri tunazipokea kwa komwe. So ni vigumu. Haleluya sana. Kwa hiyo Yesu anasisitiza hapa kwamba kitu cha kwanza, tafuteni upendo, tafuteni kunipenda kwanza, ndio kutekeleza ninachozungumza. Haitakuwa kazi, haitakuwa vigumu, lakini nje na hapo itakuwa vigumu. So Yesu anachokitaka ni kwamba tutekeleze kile anachokizungumza, maelekezo yake. Kwa sababu gani? Kila namna, kila tunapofanya jambo moja kwa ajili ya Kristo, anapoelekeza jambo fulani, ngoja niseme hivi, Yesu anapoelekeza jambo lolote kwenye maisha yako, Yesu anapoelekeza jambo lolote kwenye maisha yangu mimi, kuna dhamira fulani anayo ambayo huwa mara nyingi haiwekagi wazi kwetu before. Kwa nirudie, Yesu anapoelekeza jambo lolote mimi kufanya au wewe kufanya, anapotoa hayo maelekezo ako na dhamira fulani. Tatizo linakuja wapi? Watu tunachukulia kama sheria, lakini ile dhamira huwa haizungumzagi, huwa haionyeshagi kabla ya sisi kutekeleza maelekezo yake. Si niseme tena? Ndio nasema hivi, Yesu anapotoa maelekezo fulani kwa maisha yetu, kwa maisha yako, kwa maisha yangu, anapoyatoa hayo maelekezo ako na dhamira fulani njema sana. Anabebaga dhamira nzuri ya moyo wake.
Ila huwa haziwekagi wazi zile dhamira, hawekagi wazi yale matokeo ya kutekeleza ile dhamira alionayo katika hayo maelekezo. Mara nyingi huwaga hayaweki wazi. Iko hivi, ni kama kusema, si kama niseme ni dhamira au nini, lakini anapotoa maelekezo ana maana fulani, kuna jambo zuri liko pale mbele yale maelekezo, lakini huwaga mara nyingi sana hayawekagi wazi yale matokeo ya kutekeleza, hayawekagi wazi kabla hatujatekeleza. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anapotuelekeza fanya 1 2 3, huwaga hatuambii pale mbele kuna nini, hatuambiagi ni kwa sababu gani. Mara nyingi sana huwa hatuambiagi, anasema tu. Kwa mfano kama hapa anasema mkinipenda mtazishika amri. Matokeo ya kushika anachokizungumza hayasemi, lakini yapo. Huwa hayasemi, anayaacha hapo. Tekeleza, utakutana nacho mbele. Yesu na atusaidie sana. Ni tofauti kidogo na ajira. Ajira ulioajiriwa na bosi wako huyo, anakuambia mkataba wa kazi unasema if you do 1 2 3 4 5 6, kwenye mshahara wako utakutana na 1 2 3 4. Unavyofanya 1 2 3 kwenye kampuni utapata 1 2 3 4. Hata ni tofauti na kwa Yesu. Kwa Yesu anakuambia fanya 1 2 3 4 5 6, alafu ananyamaza. Matokeo ya kufanya ile 1 2 mpaka 6 hayakwambii mapema, anakuambia unakuja kukutana nayo baada ya kutekeleza alichokuambia. Yesu na atusaidie sana. Unakuja kukutana nayo baadaye, sio sahihi. Si atusaidie Mwokozi Yesu. So anapotoa maelekezo fulani ako na dhamira, kuna mpango, kuna nia, kuna kitu kiko pale mbele ya yale maelekezo. Sasa kinachotushinda ni kwamba huwa maelekezo yake anapoyatoa tunayachukulia kama sheria na tunakwama kuyafanya, na tunapokwama kuyafanya kuna vitu vingi tunakwama. Kuna vitu ambavyo hata tusingekuwa na haja ya kuomba vingekujaga tu automatic, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hakaagi na deni, hakopeshagi. So unapoyatekeleza matakwa yake, unapofanya anachotaka, automatically yale matokeo, kile alichokiweka mbele yale maelekezo kitakuja tu automatically, kitafika automatically, hakikwamigi njiani. Yesu asante sana. Hallelujah. So Yesu anasisitiza kusema kama mkinipenda nyinyi mtazishika amri zangu, na haitakuwa vigumu kwenu kutekeleza amri zangu. Kama mkizishika amri zangu, anasema haleluya sana. Ni muhimu kujua mpendwa, naomba uelewe kile kitu Mungu alikuambia ufanye, kile kitu Mungu amekuelekeza ufanye. Akili ya kawaida, makomo ya kawaida hayo yanaona ni hasara. Kweli hayo makomo yanaona ni hasara. Lakini sikiliza. Sikiliza. Mbele ya hayo maelekezo kweli ni hasara, akili za kawaida. Makomo yanasema hivyo, akili za kawaida. Lakini inaonekana kama ni kupotea, makomo ya kawaida. But at the end of that instructions kuna kitu cha ajabu sana. Sasa wewe unachopaswa kufanya ni kujihimu, jihimize mwenyewe kutekeleza kile Mungu amezungumza. That's why siku zote Mungu anapozungumza jambo, acha kuweka mijadala. Yes, stop discussing. Yani, when God speaks or when God gives you an instruction to do something, stop discussing. Yes, stop discussing. Achana nayo kabisa hiyo argument, achana nazo. Hapana, argument achana nazo, kwa sababu hizi zitakufanya uingie kwenye compromise, kwa sababu kuna mengine ni magumu, ni mazito, kwenye komwe hayabebeki. Sasa unapoingia kwenye discussions, unapoingia kwenye argument, lazima tu mwisho wa siku, at the end of the day, utajikuta umefanyaje? Umecompromise. Na hiyo haitakiwi. Ukisha compromise, you are failed, umefeli. So it's very important, my brother and my sister, this is very important.
When God speaks something in our life or to our life, so when God gives us an instruction to do it, we don't need an argument. We don't need a discussions. We don't need to discuss with our family. We don't need to discuss with our friends. No, we need to do it exactly as He said. Hallelujah. Yes, we need to do it exactly as He said. We don't need to discuss. Just because if we sit down and discuss it and do an argument, we are going to compromise. And if we are going to compromise, when we compromise, we are lost. Hallelujah, sir. Hallelujah, hallelujah. So we need to change ourselves, brothers and sisters. Yes, we need to change ourselves. We need to watch ourselves. Yes. When God speaks something, do it exactly. Yes, let me say it. Sometimes when God gives you an instruction, yes, sometimes you don't need to discuss with your wife. Sometimes you don't need to discuss with your husband. You don't need to discuss with your family, your father or your mom. No, you don't need to discuss it. You need to do it exactly as how God gave you, as how God said. You need to do it exactly. Yes, just because, remember Ibrahim. Remember Ibrahim. Hallelujah sana. Sasa ni muhimu sana brother. Ni muhimu mno. Mungu anapozungumza hapa hahitaji, ndio maana kama mkinipenda. Mungu anapozungumza hahitaji uombe ushauri kwa watu namna ya kutekeleza. Amekuambia tekeleza, labda akuambie kutana na fulani uzungumze naye. Lakini sikilize, anapozungumza Mungu tekeleza kama alivyosema. Yaani stop discussing, achana nazo. Biashara za kukaa vikao, Mungu amezungumza unakaa vikao, achana nazo, utafeli, utacompromise, utachanganya habari, na ukishachanganya habari maisha hiyo. Hallelujah. Hallelujah sana. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu wetu, Mfalme wa utukufu, tunakushukuru. Asante kwa neema yako Jehova katika asubuhi ya leo. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Hauna mfano wewe e Bwana, na hautakuwa nao. Wewe ni wa pekee unayedumu milele na milele katika jina la Yesu. Baba, nimekuja kwako katika asubuhi ya leo. Mfalme wa utukufu, ninaomba neema yako ya pekee mfalme wetu, neema yako ya pekee e Bwana katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka, uweza na nguvu. Tuko mbele zako Bwana katika wakati huu mfalme, tukikushukuru sana Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru sana Bwana kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa rehema zako Jehova, Mungu mwaminifu mtakatifu, Mungu wa Israeli. Baba, tunakushukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi. Asante kwa maneno yako Bwana katika asubuhi ya leo. Jehova Mungu mwaminifu mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka ya pekee, tunakushukuru sana kwa sababu ya pendo lako la pekee e Bwana katika maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, tumekuja mbele zako Bwana katika wakati, muda sana, dakika na dakika hizi tena Bwana. Baba, tunaomba neema yako mfalme wetu, tunaomba neema mbele zako e Bwana, tunaomba kibali, tunaomba kukubalika machoni pako e mtakatifu Mungu wetu na Baba, tunaomba e Bwana ukatukubali, tunaomba mfalme wa utukufu ukatukubali katika jina la Yesu. Tunaomba e Bwana ukatukubali kwa jina lenye nguvu, mamlaka na uweza la Yesu Kristo le Bwana, mwamba Mwokozi na nguvu zetu, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakuomba Mungu mwenye mamlaka. Bwana mabwana, tunaomba neema yako mfalme, tunaomba kibali machoni pako Bwana Baba, ukatukubali tena e Mungu mtakatifu Jehova, tunaomba neema na kibali katika jina la Yesu Kristo mtakatifu sana Baba yetu, tunakuomba Bwana kibali machoni pako mfalme, tunaomba kukubalika mbele zako e Bwana, ili kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu ukatutengeneze upendavyo, uona vyema na unavyoona Bwana unavyofurahia, hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu, kwamba ukainuliwe e Bwana wangu, ukatutengeneze mfalme Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai.
E Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina takatifu la Kristo mfalme wa utukufu. E Bwana, tuko mbele zako tena katika masaa haya, Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba neema yako sana, tunaomba sana neema yako iwe juu yetu, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, kwamba Roho wako Mtakatifu akatamalaki na kutawala katikati na ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunakuomba ukatutengeneze mfalme, ukatupe kuwa matokeo, ukatupe kuwa tokeo halisi la kazi ya msalaba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, mfalme. E Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninakuomba e Bwana wangu neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunakuomba mfalme wa utukufu kwamba ukatutengeneze e Bwana, ukatupe neema Baba yetu na Mungu wetu, ukatupe kukuishia wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu mwaminifu, e Bwana mabwana, tunakuomba Mungu mtakatifu Jehova, e Bwana, kwamba neema yako na iwe juu yetu, e Bwana, Roho yako Mtakatifu akaendelee kututengeneza Baba, tutengeneze upendavyo, uonavyo vyema, uonavyo inakupendeza na inakufurahisha. Hivyo ndivyo ukatutengeneze e Bwana, ukatupe kuishi kwa ajili yako, ukatupe kuishi kwa faida yako, ukatupe kuishi e Bwana, tuwe furaha ya moyo wako Mfalme, tupe Bwana kuwa furaha ya moyo wako katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako Mungu wetu na Baba yetu, kwamba ukatutengeneze vile unapenda, vile unaona vyema, vile unaona ni raha Bwana, vizuri na ni vyema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba neema yako Bwana, kwa jina lenye nguvu, uweza, mamlaka na utukufu mwingi la Yesu.